Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Mkubwa.
Senior.
Yes.
You know, you are my friend na unajua wewe sio gaidi. Eh?
Ni kweli misa.
Kwa nini unaogopa kukuja station?
Sijaogopa. Vile niko na wasiwasi kidogo mkubwa.
Wasiwasi ni ya nini?
Tunaweza ongea kidogo at least nijue kwani shida iko wapi man. Najua kuingia hapo pia si unajua hapo. Na mtu aliniambia ukiwekwa pingu na ni kama ni kuishiwa kuenda pale.
Oh, mtu alikwambia.
Nashukuru sana hujaniweka pingu.
Ah, wewe nakuweka pingo nini? Hawezi nishinda mbio.
Yes. Yes.
Wewe hata ukitoka mbio hawezi nishinda mbio.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona?
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka niongee, tuongee kidogo.
Okay.
Tunaweza kaa wapi?
Hapa tu. Naweza kaa tu hapa hivi. Ai, ai.
Unajua ni vizuri wanaume kuongea. Nimeona tusiingie hapo ndani, tuongee hapa nje kwanza.
Okay. Asante.
Oh, afande. Si tumepata place hapa tunakaa.
Hello sir. Yes.
Eh? Wacha tu tukae hapa.
Ndio tunaweza kaa tu. Hapa iko safe. Mko sure iko safe hapo?
Iko safe. Iko safe.
Okay.
Senior.
Yes.
Ndio nilikuwa nataka tuongee kidogo before tufike huko. Nilikwambia hakuna mtu atakuharass.
Okay.
Sisi ni kama familia.
Na tumekuwa tukifanya mambo mingi na wewe
Yes.
na tujai kosana hivyo, yani tunaweza kosana but sio rahisi tukosane.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nataka tuongee kidogo, na ile maneno tutaongea ni kuhusu hii mission.
Okay.
Kuna mwingine nimeona kwa hapo ndani, ndio maana sitaki tuingie hapo.
Okay.
The moment tutaingia hapo ataanza kuingilia hii maneno,
Okay.
unaona, and they will harass you, na sitaki hiyo, unaona.
Thank you.
Ndio maana nataka tuongee hapa, na tukiongea hapa, just talk, be free.
Thank you.
Niambie hiyo iko hivi na hivi na hivi na hivi na hiyo maneno, tuone vile tunasukua hiyo maneno na inaisha, unaona.
Asante.
So ile cha muhimu sana ambaye hata imefanya tukuje huku, unajua Champe tumekuwa na yeye huku na zile madawa nilikwambia, wajua wakati hizo madawa ziko kwa nini zao ndio wanasumbua, but si eti imeisha kabisa, but ako sawa saa hii.
Okay.
Vile alipelekwa huko si kadungwa ile dawa kalala, ndio madaktari wanajua vile walifanya, ndio akarudishwa huku juu bado wajua alikuwa pale na kuna criminal offense wamefanya mingi sana, unaona
So ni kama alikuwa mgonjwa.
ha?
Alikuwa mgonjwa.
Sio mgonjwa, zile madawa ambayo walikuwa wamedungwa zinaingia kwa damu, so lazima wadungwe ile dawa ingine ambayo inafanya hizo nini ikuwe kama ni kama wana dilute hiyo dawa, unaona.
Unajua hizo madawa wenye wanatumia ndio iko na effect kwao.
Yes.
So ikawa hivyo, nimejaribu kuongea na yeye, nimeongea na yeye sana sana. Unajua mtu kama huyu, kuna akikuambia kitu you think about it in two ways, both positive and negative, na uone the end results itakuwa aje. Yeah. Na kulingana na ile story ambayo alikuwa amenipea jana, nimeongea na yeye, si eti sijamwamini na si eti nimemwamini. Mimi mwenyewe ndio najua kwenye nimesimama, I know my stand, unaelewa? But ile kitu mimi nataka nikuonye kabisa, maneno ya kupeana link ama kuingia live ukiwa location yako iko on, ukiongea na magaidi ati wewe unaongea nao una entertain hivyo, Hatutawahi maliza hii kama bado utaenda na hiyo. Hatutawahi maliza hii kitu kwa sababu your target ni kupata wale watu ambao walikuwa wamechukuliwa na kufanya kuanika hao watu after umechukua wale, si ndio?
Yeah.
But hautawahi fika hapo kama kuna mtu ambaye anakusubaisha tu hapa nini katikati. So ni kama wamekupima na wametupima wakaona sisi akili yetu la hata kama iko sawa, ndio maana wameleta wale watu ambao wanafanya nini, wanatudanganya hapa ni wao, unaona, na sio wao. The title they are using hiyo nini ni kama wao ndio the main, sio wao, kuna wengine, unaona, na hao wenye wako hapo na nishajua wengine, na with the time hata wewe utakuja kuwajua ama kuwaona, unaona.
True.
Hiyo ni kama stairs. Unaona kina Champindi walikuwa wanaanza pale chini, unaona, ndiye alikuwa anaanza. So akitoka hapo, huyo jamaa ndio yule anamsimamia, ndio sasa ako juu yake, wanaenda hivyo na hivyo na hivyo. So kwenye yule ako sahii, yeye anatumwa. Kuna wale wana organize pale, lakini yeye anatumwa kuje fanye nini, akuje achukue watu kama hao akiwaleta, unaona. Na nilikwambia tukianza kushindana na hao watu kipesa, hata YouTube pesa yote YouTube imekulipa bado hauwezi
Yeah, hiyo ni kweli.
Jua kuna pesa mingi.
hiyo, hauwezi hata kidogo, unaona.
True. Yes.
So ukisema ati yo pesa ni sijui nini, hata uende pale uchangiwe pesa bado hutaweza hawa watu. Hawa watu ni mabilionea. Kwa hivyo wenye wana sponsor hizi vitu unakuta wanatoa nini ile pesa, wako na pesa, na ukishachukuliwa hivyo makende unajua wanauza pale, na hizo vitu ni zile vitu zinaenda ng'ambo, zinapanda ndege zikienda. Wewe unajua kidney moja hata hiyo makende wanauza aje? Hiyo ni pesa, unaona, sio kitu kidogo hiyo, unaona. So hizo vitu zikienda hizo ni mamilioni hizo, so huwezi shindania na wao. So what you do, you work smarter than them.
Yes.
Ndio nakwambia hiyo maneno Champe ameniambia mambo mingi, na hata kuna pahali hapo ameniambia anajua kwenye baba yako alikuwa amepelekwa juu, wale wametenganisha wako ni pamoja, ndio wale watu ambao wanawatafuta wakuwe na hard time hawajawekwa mahali pamoja. So ukipata huyu utakosa wale wengine, ufanye tena bidii upate wale wengine, unaona. Sasa hiyo pia mtu anafaa kuwe chonjo kabisa, juu wanaweza vamia mtu na wapotee na wewe, unaona. So wanatakanga hiyo sako inakuanga hivyo, unaona. Jua sasa wanatudharau vitu kama hizo, sisi hakuna kitu tuko nayo, ndio maana unaona wanaendelea kufanya mambo yao hivyo.
Ni kweli.
So ile kitu mimi ningekwambia senior, don't risk your life and don't risk our life. Unajua tukienda kwa kichaka pale, hakuna mtu anajua wewe sio askari, hakuna. Na mimi natakanga wote wajue wewe ni askari tukienda pale, ndio wasikuchukulia advantage. Kwa hiyo ndio watajua hiyo ni wewe, watakuwa wanakuattack, unaona. So nataka tukienda pale
Hata kuna fan alinibaia bunduki although haijanifikia, na akaniambia nikiongea na wewe kuna vile unaweza nisaidia nikuwe na license ya hiyo bunduki. Akaniambia tu nikiongea na Freddy, huyo fan aliituma kutoka Australia.
Wewe utaua watu.
So akaniambia kwamba as far as you have the license you can use the gun.
Sio kuua watu.
So alikuwa ananiambia tu ni ya for self defense.
Wewe utaua watu wewe.
Yeah.
Eh? Unaona vile saa zingine mnatulaumu ama ukiona naongea na watu sana usema oh, nani you talk too much.
So
Kwa nini una entertain hao? Kwa nini unaongea sana? Unajua ingekuwa ni wewe kama huyo, utaua watu wangapi? Utaua wangapi? Huwezi waua wote, wako wengi. Na ukienda hivyo waue, hii information utatoa wapi?
Unaona? Wacha iende hivyo ndio ujue ubaya yake ama vile iko dangerous. Give them time.
Exactly. Na hata ukianza kuwaua utaua wangapi?
The moment umewapea time, the more unajua, oh, huku unajua ukiwaua labda kule ni kubaya. Just give them time. Alafu ujifanye umesurrender.
Senior, si eti hao watu tuseme like hiyo time tulienda kuchukua champe, si eti tunawaogopa na si eti hatuwezi waua.
Unakuja kuwasoma.
Unajua mtu anaweza kuona na bunduki alafu aone kuna hao magaidi wako na tu hizo silaha afikiri
Hiyo ni kitu anajua risasi ilipita kwa masikio yake hadi akaniambia masikio yake imechemka.
si eti huwezi juu una hiyo uwezo, you are capable. Ni venye tu you care, at times you need to be, you shouldn't be that heartless. You care also for people. Unaona? So we gaining a license, having a gun si kitu kibaya. Having a license the better.
What you are going to do with it?
Lakini how do you use it? Yeah, how do you use it? Is it for real self defense?
Ukisema self defense sio rahisi, sio rahisi, senior.
Although pia kuna constitution.
Sana sana kama wewe wajua wataenda kuna watakujua na vile watakujua ile kazi ambayo unafanya, sidhani kama itakuwa rahisi.
Ni kweli.
You can own it, but sio rahisi ukuwe nayo,
Ni kweli.
itakusumbua.
Najua utanisaidia venye nitafanya.
Hiyo tutakusaidia, but ndio nilikuwa nakwambia sitaki tukienda pahali hata wewe nitakuita afisa ndio wajue.
Ni kweli.
Tukiwa kwa kazi wasijue wewe ni raia, juu watajua in case of wakitu attack, wanaona labda wewe hauna experience, you are not trained, vitu kama hizo, and ni wewe utakuja kuatakiwa, na sitaki vitu kama hizo. Unaona, ndio maana nakwambia, wajua tukifanya kazi pamoja sina inakuwa rahisi kabisa. Why do you think you decided to invite that guy in your life yesterday?
First and foremost, I apologize because
Na kuongelesha na wewe unaangalia tu simu.
kuna barua nilikuwa nataka nikuonyeshe, lakini nitakuonyesha after this. Nitakuonyesha after this, ndio nilikuwa natafuta lakini nimeikosa. So wacha niseme sitarudia tena. And I want to try to do that. Yeah.
Senior, on daily basis, eh?
I apologize.
Watu utafuta. Unaona?
Yes.
But binadamu ameumbwa in a design that ukipata today, tomorrow you are again go for.
Ni
Unaona?
kweli.
Don't risk your life. Unaona? In that line, don't risk your life. Unaona? Ukiona this is going to be dangerous to me, you rather quit. And then as Fred amekuambia, watu wako na pesa. So if you want to bring a dialogue between you and them to get your parents back, definitely you'll use a lot of money, of which you want to manage. Unaona?
And don't do it alone.
Yeah.
I want to try.
If Fred is not around,
Hao watu wakikutumia message na wewe ukose kutuonyesha hizo messages, tunaona kama maybe huenda unaweza ukatusaliti juu umefanya na watu wengi wamekusaliti, labda hiyo nini imekuingilia kwa damu. Hata wewe unaweza saliti mtu, jaribu ni kusaliti mtu, mtu anasikianga aje?
yeah, and then trust ni kitu ingine inakuanga ngumu sana ku gain, but ukigain pia inakuanga rahisi kwenda.
You see?
Once umesaliti, ushasaliti mtu, that guy will never trust. Don't expect. Unaona? Ni ngumu for somebody to trust, and then it's very easy for you to lose that trust.
True.
Yeah. And then hivyo venye inaenda, wewe pia unafaa ukuwe hivyo. Don't trust anybody with your life. Yeah. Uko live, your nini location is on, mko na director which ni msichana pia hawezi kusaidia, alafu mko na guide hapo. So just imagine at times unaongea na yeye na hiyo kitu inaongea mwingine, all of a sudden kaende kaende, unajikuta you can't even defend yourself.
True.
Yeah.
So umesikia hiyo maneno. What can you say about everything?
Nitaomba tu on the next interview ukifanya champe, naomba tu nikuwe hapo. At least, hata ndio pia watu waweze kusikia ni nini hiyo anajua, ama itakuwa hard.
Najua kwa hapo ndani Eh? Ako na huko ndani. But kuongea na yeye haiwezi toka nje ati ukuje uongee na yeye huko.
Yeah.
Kuongea na yeye huko unaweza ongea na yeye, but shida itakuwa ni hii kamera hii. Itakuwa ngumu sana kuingia nayo huko. Juu the other day niliwaruhusu hivyo, inaweza kuwa mmezoea, mnataka kuzoea. And you know it is not recommended.
Kweli.
Hmm?
True.
Others are left to be private and confidential.
Haufai kurecord any video or take any photo in a police station. Unaona? Yes, afande. Sisi tumesaidika. Eh?
Anakuita.
Eh?
Naona kama anakuita.
Naenda malizane.
Wacha nimalizane na yeye kwa hizo vitu zako
Ah, mkuu, acha nikuweke hii. Umeniambia trust when gone till never recovered.
Trust kitu ingine very important. Kuipata kwa mtu is not very easy.
Tunaona.
Lakini losing it is much, much easier. Much easier.
Okay.
You have a circle of very many people. Unaona, you interact with a lot of people, but it's not very a must ama very necessary for you to trust everybody.
True.
Yeah, it's not. Yeah, for your life. Unajua sisi pia saa zingine you are taking for a mission. Mission mnaweza kuwa very many officers. You don't know where each and everybody comes from. So ina depend who do you know and at what extent do you know somebody. Unaona? Na imagine pale tuko maafisa wote and still there is still betrayal.
Director, pale kama hapo unakujanga nini? Ruthi inaweza pita hapo na uikose.
Yeah.
Nakuja hiyo kamba ya kamera unaikuja kwa mkono.
So ilikuwa kitu kama hiyo.
Ndio.
Your boy Champe, venye tu Fred ashakwambia sahi at least we can get somebody.
Sasa huyo ameshikwa na evidence.
Huyo
Director, mulika bwana. Ameshikwa na evidence.
umeshikwa na evidence.
Huyo ni kopro mwenzako.
Hao ni magaidi.
Ah, okay.
Acha apelekwe huko, yeye pia aende akae kana Champe kidogo. Champe sahi ako detention. Yeah, sahi is in a position where he can now give information about something.
Information.
Yeah. You know, as compared to venye tulitoka na yeye huko, he was that unconscious. Unaona hizo madawa yao, just like ukichukua bangi, kuna period of time it stick kwa mind yako. Is it 7 to 14 years? Something of that sort. I'm not very sure. But sasa yeye pia ilibidi apelekwe sio hospitali venye ashakuambiwa hivyo. Sahi is normal. He is sober and he can speak. No. He can speak. So we wanted you to just be cautious in whatever you are doing. Just be cautious. Your life is very, very important, as well as our lives. Don't expose us. Don't expose us, please.
I will not.
Yeah, don't expose us. When you are exposing us, and you're also trying to defend yourself and to protect your life and to ensure you are our good friend.
And I will never.
We are like a family. We work together. What's harming you, siwezi itikia. Unaona? Just like we pia huwezi ona something is going wrong in my side, alafu jikuta tu like uko sawa.
True.
Yeah.
Yeah.
Na Fred pia anarudi shaongea na hao watu wake.
That's nice. Okay.
So inakuanga kitu kama hiyo.
Yes, sir.
Kuna mabusu wameongezwa hapo.
Hata nimeona mmoja ameshikwa na evidence.
Wamekuja huyo amepea mtoto wa shule mimba. So mama ya mtoto ameanza kuleta shida hapo. Na alikuwa amekubali ako form 2. Huyo jamaa amewekwa hapo amepea mtoto ako form 2 mimba. So unajua the worst thing mtoto hajafikisha nini 18 years.
We?
Hiyo itamsumbua sana.
Unajua, such people must be disciplined.
Awapewe discipline kidogo. Mkubwa unaweza ona champagne ongea naye kidogo.
Nimekwambia unaweza muona lakini kamera yako utaweka kwa gari. Utaficha hiyo nini ukuje nayo.
Ama anaweza kuja studio.
Akuja wapi?
Si vile unafanyanga sometimes unanihurumia tu.
He's still in detention.
Unaleta mtu pale studio tunamhoji hapo.
Unajua kwa studio labda anaweza kuja kusumbue. But still the same. Unajua ilikuwa inasumbua juu ya nini, juu ya security. Mimi sasa sitaki kushindana na mtu ati nimshika ndio anaweza toroka nini.
Eh, okay.
Ah ah. Sitaki hiyo, but tuko na ofisi hata hiyo pia it can work, but not today.
Yeah.
It can work but not today.
Ni kweli.
So hiyo ni maneno tutapanga polepole. For now I think kama unaweza muona tunaweza enda hivyo. Wewe uende ukajitetee kwa mkubwa huko kama atakuruhusu. Mimi sitakuwa na shida.
Okay, asante.
Lakini ukiingia na nini na hiyo kamera but utarushwa huko ndani na mimi sitakutetea.
Okay.
Sawa.
Sawa, asante sana.
So hiyo maneno tumeongea na tumemaliza hiyo maneno. Tafadhali kama unaongea na huyo, kama kuna ile communication ambayo wanajaribu kufanya na wewe hao magaidi, let us know. Wewe nipigie simu niambie, oh, kuna fulani na fulani anaongea na wewe.
I will.
Unaona? Ama amekutumia messages fulani, ndio tujue hiyo namba, hata hiyo namba tutaki hiyo namba tupate hiyo namba iko wapi.
Ni kweli. Thank you.
So juu ukikosa ku make such kind of nini communication, uache kutupea hizo information inakuwa mbaya sana.
Basi. Ni kweli.
Tunaona kama ni kama uko na wale wengine.
Yeah, true. Asante sana basi.
So wewe nataka ukuwe free tufanye hii kazi.
Okay.
Unajua nikikuweka pale ndani hapo itachukua muda before ufanye nini? Before hii kitu itakaa. Kwa sababu already you made a mistake na kuna mtu afanye mistake. Kuna wale hawawezi ona hiyo kama ni mistake. So wacha tufanye kazi. Kama unataka kuona huyo jamaa, hiyo hiyo vile nimekwambia, kamera yako utaachana nayo huko kwanza.
Asante. Thank you.
So akikuruhusu ni sawa.
Asante sana.
Sawa.
God bless you.
Okay, thank you.
So my people, nimeruhusiwa ile tu one one niweze kuongea na Chambe one on one, nione kama atasema kwenye my dad ako ile politely friendly. Tajaribu tu ni request mkubwa, na akikubali I will just update you manze. Najua kuna stress mingi sana, hata mimi niko nazo, but all in all things are good, I'm okay. Na nimeweza kuandika hata hiyo statement nikasema venye mliona Freddy wamenikujia pale, walikuwa nataka niandike statement of which nimeweza kuandika ya kwamba yes, my dad mwenye amepotea, najua. Yeah, so my people, bye bye.